Tena asiofunga ndo anasema watu kushinda mimi nisiofunga. Siwezi kumsema mtu nishashiba. Kwa maisha yale yale. Waangalia sana alofunga ndo anaongoza kuwasema watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi tena ndugu yako Ibrahim Siafu, na tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana na kufahamishana. Tunakumbushana mambo ya kheri, lakini pia tunapeana amri katika yale mambo ambayo Allah ametupa amri. Nikisema hivi Waislamu mnanielewa vizuri. Na wala sina haki eti ya kutaja watu wote. Waislamu mnanielewa. Waislamu ndo wale ambao wakiambiwa jambo na Mola wao kupitia Qur'ani wanaelewa. Kwa hiyo naomba hapa munielewe nyie. Juzi bana ilitokea tukio moja la huyu kijana chawa ambaye anapambana kupata pesa kupitia mdomo. Kwa sababu kuna watu duniani sasa hivi wanapata pesa kupitia mdomo, hawafanyi kazi. Wao ni kupata pesa kupitia mdomo. Maanake mtu unaitwa chawa. Kuna kijana anaitwa Doto Magari. Doto Magari juzi alituma video mtandaoni ya kwamba anakula akiwa anaongea kwa kiburi. Kile ni kiburi kwa sababu sisi Uislamu wetu umetutaka tule, lakini kwa dharura maalumu. Sasa sijajua Doto Magari kama ana ugonjwa ambao si hatujui, labda atakuwa na ugonjwa, ni juu ya shida. Imekuja ni kwamba kwa nini ule halafu ujirikodi? Yani alikuwa yuko chumbani kwake peke yake, akaona haitoshi ajirikodi. Baada ya kujirikodi akajirusha. Kibaya zaidi, ndani ya hayo maneno alikuwa anaongea ndo amenichefua na kutukuidhalilisha dini yetu ya Kiislamu. Hebu sikiliza baadhi ya maneno machache hayo.
Maisha yale yale tu, hamna mabadiliko. Alofunga asiofunga wote tuko pamoja tu. Tena asiofunga ndo anasema watu kushinda mimi nisiofunga. Siwezi kumsema mtu nishashiba. Kwa maisha yale yale. Waangalia sana alofunga ndo anaongoza kuwasema watu. Kuandika komenti zako jaji unavyojaji, mimi maisha yangu yananiendea. Kwani kabla mwezi wa Ramadhani hujaingia ulikuwa unijaji? Ulikuwa unaendelea kunijaji. Jifiche maisha yako wakati mimi maisha yangu yako live. Namuogopa nani? Kwani hivi sipati msaada au hivi sisaidiwi? Ndiyo Muislamu na nimezaliwa, nimeaziniwa na nimesoma chuo na nimetahiriwa jando polini Bagamoyo. Ngaliba kaja kakata. Lakini siwezi, kwa nini nimuogope Mungu? Inna lillahi inna ilaihi rajiun.
Haya, umeona hayo maneno? Hayo maneno ni kuidhalilisha dini yetu sisi ya Kiislamu. Huwezi kusema kwamba nyie mnofunga bora mie eti, bora mimi nilokuwa sifungi sisemi watu. Nyie mnofunga mnasema watu kwa sababu mna njaa. Hivyo aliambiwa nani ya kwamba wanaofunga wana njaa? Okay, tuache hiyo. Hiyo ni amri ambayo inayotoka kwa Mola wao. Doto Magari, nilikutaka uombe radhi. Nashukuru uliomba radhi. Na wala sisemi ya kwamba labda uliomba radhi kwa ajili yangu. Huenda mashehe wa Kiislamu wamekufata. Mimi nimeona clip yako umeomba radhi tayari, lakini radhi uliyoomba wala sijaielewa. Radhi uliyoomba sijaielewa. Hebu oneni Waislamu walivyoomba radhi huyu jamaa.
Mwenzangu, nakuombeni samahani kwa tukio la juzi nilolitenda. Kwa nimeposti huku na kula, kwa hiyo niliteleza. Hakuna mkamilifu, ni mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mashehe mbalimbali mnisamee, madhehebu mbalimbali mnisamee, mapadri mbalimbali mnisamee. Sawa jamani, kwa sababu tuko kwenye Kwaresima, tuko kwenye mfungo. Mataasisi mbalimbali ya kiserikali mnisamee jamani, niliteleza mimi binadamu. Sawa jamani. Kwa hiyo Waislamu wenzangu tusameheane. Manake hili tukio wengi wamenipigia simu, Doto wewe ushabadilika, wewe ushakuwa level hii, unategemewa kuwa huko mbele DC. Sawa jamani, kwa hiyo tusameheane Waislamu wenzangu. Hakuna sofanya tatizo. Sawa jamani, manake wengi wameniambia Doto, kwa ulipofikia utakiwa kufanya hivyo. Lakini mimi niliteleza kuchukulia kama
Hivyo ndo walivyoomba radhi. Hivi kweli mtu ufanye tukio kubwa, jambo kubwa la kuidhalilisha imani, ya kudhalilisha ibada ya watu ambao msingi wa dini hiyo ulitoka katika maumivu na vilio na vifo na kudhalilishwa. Waislamu wa mwanzo, maswahaba wa Mtume walidhalilika kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa majina yote, aliitwa mchawi, aliitwa mbakaji, aliitwa nani, aliitwa nani, kwa sababu ya dini ya Kiislamu. Leo hii eti anakuja mjinga mmoja eti anajifanya Muislamu. Wewe Doto Magari, mimi sikuelewi. Siwezi kukusema sio Muislamu moja kwa moja, lakini mbona Uislamu wako wa mashaka mashaka? Unasema eti wewe Muislamu wa Bagamoyo. Bagamoyo nimekaa majani mapana pale, mbona sijaona Waislamu wa aina hiyo? Labda nikwambie kitu kimoja, Doto Magari, radhi uliyoiomba ni ya kihuni, msamaha ulioomba ni wa kihuni, sawa? Na msamaha umeuomba, umeomba kipoa poa, ulitakiwa unyenyekee kabisa, uongee.